Hawatakamilisha usajili wao, nimetangulia kusema kwamba zoezi hili ni la miezi miwili na tutaendelea kuwa kwenye kanda mpaka tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ambaye atakosa kupata huduma katika kanda yake ambayo imetajwa anaweza kufuata hiyo huduma kwenye kanda nyingine. Lakini tutakapomaliza hii miezi miwili ambayo imetolewa kwenye sheria, ambayo ni miezi ya kisheria ya compliance, maana yake huduma zitaendelea kwenye ofisi zetu kama kawaida. Kwa hiyo wadau wote ambao hawatapata usajili wao, hasa kwenye hili zoezi la kuhamisha, hili zoezi la kuhamisha ni lazima wazingatie muda wa miezi miwili ambao umetolewa kwenye sheria. Lakini wale wanaosajili mara ya kwanza, utaratibu wa usajili upo na utaendelea kuwepo kwenye ofisi zote za usajili kama jinsi ambavyo inaendelea. Isipokuwa wale ambao tunawahimiza sana kuendana na muda ni wale ambao wanatoka kwenye sheria nyingine, kwa sababu sheria hii ya marekebisho imetaka wafanye hivyo ndani ya miezi miwili. Sheria imeeleza wazi kwamba baada ya miezi miwili kama haujafuata mwenyewe utaratibu wa kwenda kwenye sheria inayokuhusu, manake kule ulipokuwa tayari usajili wako utakuwa umefutika. Kwa hiyo tu ni vizuri kila asasi ikajitathmini na kujiona ina tafsiri yake iko wapi. Kama ni NGO manake waje kwenye usajili wa NGO, kama ni makampuni basi waende kwenye makampuni, kama ni RITA waende RITA, na kama ni society waende society. Lakini wale wote ambao walisajili kwenye sheria zile nyingine kwa kutokujua, basi sasa ni wakati mzuri wa kurudi sasa kwenye sheria yao mama ambayo ni sheria ya NGO. Kati tutafanya huduma hii kwa muda wa siku 5 kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Tutafunga zoezi hili katika kanda ya kati, ambapo tutahamia pia katika mkoa mwingine katika kanda ya kaskazini. Lakini pia wadau wetu wanaruhusiwa kufuata au kupata huduma hii popote pale katika kanda zinapotolewa. Kwa kama mdau ambaye yuko kwenye kanda ya kati ameshindwa kupata huduma hii hapa na imetokea kwa bahati yuko kwenye kanda inayofuata, basi anaweza kuja na dokumenti zake akapata huduma hii kwa urahisi zaidi na akaendelea na majukumu yake mengine. Lakini pia kikubwa ni kuwaondoa hofu wadau wetu wote kwamba lengo la serikali katika huduma hii ni kuhakikisha kwamba kila mdau anakaa kwenye sheria ambayo imemtafsiri, kuepusha mkanganyiko ambao ulikuwa unaonekana hapo mwanzo kwamba mtu anasajiliwa kwenye sheria mbili na ilikuwa inawapa mzigo mkubwa sana wadau wetu kulipa ada saa nyingine kwenye registry mbili wakati alitakiwa tu kuwa kwenye registry moja akatekeleza majukumu yake kikamilifu.
Kama mnavyokumbuka, zoezi hili linahusisha kuhama kwa taasisi moja kwenda kutoka usajili wa sehemu moja kwenda nyingine. Sasa tumekuja ili kuwarahisishia wale wadau wetu wasipate mkanganyiko kwamba je, wao wanastahili kuendelea kuwa kule au waende huku. Kwa hiyo sisi tuko hapa kusaidia kuondoa mkanganyiko ambao ungeweza kujitokeza kwa wale wanaohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lazima uendane na kanuni na taratibu za nchi. Sasa taasisi inasajiliwaje? Taasisi inasajiliwa kwanza kwa kuleta katiba, na katika katiba ile lazima tuangalie ina comply vipi na kanuni na sheria za nchi. Kwa hiyo unawezekana wengine ukawasikia huko wamejitangaza kwamba ni kanisa lakini hawatambuliki na msajili. Kwa hiyo ni kama hawapo. Na mara nyingi kama ikishatokea hivyo, kwa mujibu wa sheria ni kuitangaza hiyo ni unlawful taasisi hiyo ambayo inafanya shughuli hizo isivyoruhusiwa. Nadhani hata hiyo unayoitaja ni miongoni mwa hizo taasisi ambazo haziruhusiwi kufanya shughuli zake, ingawaje zilikuwa zikifanya shughuli hizo kiharamu.
Usajili ulikuwa tumeanza toka mwaka juzi, tulikuwa kuna urasimu wa kusajili, lakini kwa leo nashukuru Mungu nimekuja leo, tumekutana na wahudumu wazuri ambao wote wako kwenye jengo moja, kwa unatoka kwa hatua hii unaenda hatua hii na naelekea mwishoni kupata cheti kwa ajili ya kukamilisha usajili wetu. Kwa hiyo natoa hamasa kwa NGO nyingine ambazo ziko zinafanya kazi huko mtaani bila kusajiliwa, wanaweza wakafika ofisini na kusajiliwa. Sasa hivi huduma imekuwa ni nzuri, hakuna urasimu. Ukifika unaweza kuondoka na cheti siku hiyo na kuanza kufanya kazi ukiwa umesajiliwa.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya usaili wa NGO yetu ya Tuvuke Wote, na kiukweli tumefurahishwa sana na huduma hii kwa sababu tulikuwa tunategemea pengine tungekuwa foleni kubwa au ingechukua process ndefu, lakini hapana, imechukua muda mchache na wametuhudumia vizuri. Pale ambako palikuwa pana shida wametusaidia. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa zoezi hili, na limeenda haraka tofauti.